Wakati baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ni katika vijana waliojitambua mapema kabisa, akawa anajishughulisha wakati wake wote na ilmu. Mara kaenda kwa shekhe huyu, kaenda kwa Ibn Mas'ud, mara kaenda kwa Zaid bin Thabit, mara kaenda kwa fulani. Yeye anafuata ile masahaba wakubwa ambao walimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yeye alikuwa bado hajazaliwa au akiwa yeye bado mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki Abdullah ibn Abbas ana miaka 13 tu takriban, anakwenda mwaka wa 14, hajafikia baligh. Kwa kuna mambo mengi yalimpita kwa sababu ya utoto, lakini maswahaba wanayo. Allah akamuongoza, akamwafikisha, akalitambua hilo, ikawa sasa yeye awafuata wale maswahaba wakubwa wakubwa wale waliomzidi kiilmu. Mpaka kuna mtu alikuja kumwambia, sasa wewe Ibn Abbas, hivi waona kwamba kwa watu wote maulama wote waliokuwepo hapa wa kiswahaba, wewe waona kwamba itafika wakati utahitajika wewe? Yani kuna watu utazama hapa wakiona kwamba si watu wa mashekhe wapo na nini, si wapo hawa, kwa hiyo sasa mimi nani kwa kama likihitajika jambo fulani si yupo. Hawajui kwamba kuna kesho na kesho kutwa, hawajui kwamba ahwali zinagawanyika, leo uko hapa, kesho uko kule. Hawajui kwamba kuna uzima na kuna kifo, kwamba leo watu wako hai, kesho wamekufa. Hawajui hilo. Waona kwamba mambo ndio hivi, mambo yanabadilika. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, Allah akamwafikisha kulitambua hilo, akaona wakati huu sasa ndio wakati wa mimi kuchuma sasa na kupata faida. Wakati mwingine anakwenda kulala mlangoni kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, akimsubiri pale, akitoka tu naye anatafuta ilmu, anasoma. Zaid bin Thabit amfuata nani, amfuata nani, anakusanya tu ilmu, anakusanya ilmu, anakusanya ilmu. Mara hawa wote washaondoka. Ibn Abbas alipofikia kiwango sasa cha kuamua sasa anakaa kusomesha, basi ni zaidi ya jamiati za sasa, ni zaidi ya university zilizoko sasa, kwa sababu nyumbani kwake watu walikuwa wakisongamana, barabara za kwenda nyumbani kwake zote zimejaa, watu wanaingia kwa awamu, kila mmoja anahitaji elimu kutoka kwa Ibn Abbas. Kwa hiyo anasimama mtu kutangaza, wale waliokuja kwa ajili ya kuulizia visomo vya Qur'ani na tafsiri waingie. Kundi la watu laingia pale, nyumba imejaa mpaka nje, watu wanauliza qiraat, wanauliza tafsiri. Ibn Abbas anaeleza, anaeleza tu, anasema tu, anasema. Wakimaliza wanatoka. Wale wanaotaka kujua mambo ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam waingie. Watu waingie, kundi jingine. Wale wa kwanza waondoke, wapishe wenzao, anawasomesha ndio ilmu. Wale wanaotaka kujua mambo ya fiqhi na halali na haram waingie, kundi laingia la watu. Hivyo hivyo ndio kazi yake sasa, anamwaga ilmu tu sasa. Wale wanaotaka kujua ilmu ya faraidh na mirathi waingie. Hakadha ikawa maisha yake yako namna hiyo. Hibrul umma, ndiye mwanachuoni katika umma. Lakini ni nini? Alitambua kwamba ni lazima aitumie faragha yake vizuri. Akaitumia faragha yake vizuri, akakusanya ilmu, akawatangulia hata wale waliomtangulia katika umri. Ikawa wanamuuliza Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, sasa wewe ni nani? Wategemea kwamba ana akili, ana maarifa, ana hifdhi? Isikudanganye. Lazima ufanye hiyo akili, lazima ikuzwe, hifdhi lazima ipatilizwe, maarifa lazima yaongezwe. Usiharibu akili yako bure, wala usighurike na akili yako. Pengine unaofahamu, ukielezwa tu wafahamu. Sasa kama ikiwa maarifa uko nayo na ukishajitambua, kazana sasa, kazana kikweli kweli. Ushajua kwamba mimi kumbe nina maarifa, naweza kuelewa kitu fulani. Ile milango ya elimu ikizungumzwa, wewe wafahamu. Hapo utakiwa sasa ndio ukaze mwendo sana. Vijana wengi walishindwa kujitambua katika kipindi hicho cha utoto wao, wakati wa kusoma wakazembea, wakaona mambo yanakwenda hivi hivi tu.
Allah aliwapa maarifa, utambuzi, hifdhi, lakini hawakushughulika na jambo la ilmu wala hawakutumia vipaji vyao na mawahibi Allah alizowapa. Muda ukafutu, wakaingia katika masuhulia na watamani ilmu hawaiwezi tena. Kuna watu watamani kweli kweli ilmu, lakini hawaiwezi tena, wakati ushawafutu. Ataipata kwa tabu. Sasa utaangalia saa ngapi watoto, utaangalia saa ngapi familia, utafuta saa ngapi riziki, na utasoma saa ngapi wewe mtu mmoja. Na dunia iko hivi hivi, masaa 24 tu. Hakuna sasa kuna siku imezidi sasa masaa kwa siku moja ni masaa 50. Masaa 24 tu. Na kile unavyozidi kwenda mbele wewe wazidi kudhoofika, warudi nyuma, warudi nyuma. Ile nguvu uliyokuwa nayo kule wakati wa kula chapati 7 na vikombe vya chai sijui 8 sijui vingapi, haiko tena. Huwezi. Sasa ukipewa kile utakufa hapo. Kwamba una nguvu za kwenda huku kurudi kule, hazipo tena. Umri unakwenda unabadilika. Kwa hiyo lazima ile fursa, nazungumza na vijana wanaokuwa, wale ambao tayari washajua kwamba ilmu ikoje, na wale ambao wameingia katika milango ya ilmu, kutumia nafasi yako ya faragha ni jambo la msingi sana. Na ukiwafikisha ukijaliwa katika hilo, basi fa anta muwaffaq, wewe umewafikishwa katika khairi. Lakini ukizembea, wallahi utakuja kujuta, utakuja kujuta. Wakati umefutu, huna unalolijua, wababaisha babaisha tu, utakushika hapa haiwezekani, utakushika hapa haiwezekani. Watamani ingerudi nyuma, hairudi tena. Tamani sasa basi mimi siwe na mke, sawa, watoto wapeleka wapi? Masuhulia huwezi kutabarra nayo tena, tayari ushayabeba na muda nao haukuruhusu. Tumia umri wako, pata faragha kwa ajili ya ilmu. Ipe ilmu nafasi. Kwa lugha fupi, ipe elimu nafasi katika maisha yako. Jitolee wewe, isabilie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao fahamu zao ni ngumu, mtu anajitihada na bidii lakini fahamu ni ngumu, watakiwa ukaze hapo hapo na juhudi iongezeke, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Usikate tamaa. Wenzako kile mara ikisomeshwa wenzako washaelewa, wewe bado, wewe ndio wa mwisho kwenye kuelewa. Rudia, soma tena, fuatilia. Allah subhanahu wa ta'ala ufungua, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ukikata tamaa kurudi nyuma, utaporomoka vibaya sana. Lakini kila unapokuwa umekaza, kaza na wewe, kila mambo yako magumu, kaza. Hifadhi ngumu, jitahidi hivyo hivyo. Kila unaporudia mara 10, 20, 30 haziji, fanya 50, 60, 100, itakaa tu. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada, fanya asbabu za kufanya hivyo. Kwa wale ambao ufahamu wao bado haujakaa sawa sawa, juhudi zao zinatakiwa ziwe kubwa zaidi. Lakini maal asaf utakuta mtu ufahamu mgumu, haelewi mambo, ataelewa kinyume, mambo yaelezwa hivi, yeye kaelewa vile, alafu ana mambo mengi kwenye kichwa chake elfu kidogo. Sasa elimu utaipata vipi? Ah, mimi bwana nipo tu, nitawatumikia wenzangu basi, mimi nipo tu, acha. La, wewe pia unatakiwa ujue, ujifunze. Kwa hiyo ipe nafasi ilmu, kaa faragha kwa ajili ya ilmu. Ilmu yataka faragha. Haya maneno nazungumza sana, lakini naona kama watu wengi hawaelewi, kwa sababu ile la ikhlas mimi silijui, kwa sababu hakuna anaweza kuliona. Twahimizana sana mambo ya ikhlas. Sasa kama lile limeeleweka na watu kweli kweli kwenye ikhlas au la, mimi siwezi kujua. Lakini hili atafarrughu lililm, na mtu aliqbalu lililmi bikulliyatihi, mtu kuielekea elimu yeye wote. Watu wengi wanazembea katika hili. Mtu amekuja hapa kwa ajili ya kusoma, lakini daima kwenye vigengi huko amekaa. Mtu amekaa tu apiga story, na yeye yuko nyuma bado, ajurumia, haijui, hajahifadhi chochote, hifadhi yake mbovu.
Yani elimu yake hamna kitu, hamna misingi, lakini yeye ni mashughuli kweli kweli na mambo yasiyomhusu, mambo yasiyomhusu. Kuna vijana huwa wanashughulika na mambo yasiyomhusu kabisa. Sasa sijajua shida iko wapi. Shehe bwana, maneno kama haya takiwa tuambiwe kila mara. Kwa nafikiri saidia mpaka wewe mwenyewe uamue wataka uwe vipi. Nasaha, tupe nasaha mara kwa mara, Tupe nasaha. Sasa kumbe ushajua wewe. Wewe mwerevu tayari ushajua. Lakini zile njia sasa kutaka kukuzuia wewe kwamba basi wewe tuombee. Kama vile mtu ambaye bwana kuswali bwana, niombee dua bwana, niombee Mungu bwana. Sio kama sitaki bwana. Kuswali jambo muhimu sana. Atakupa faida za kuswali, alafu haswali. Wewe ukianza bwana sasa unajua kuswali, bwana unajua swala bwana, anaanza kukupa faida za swala yeye, lakini kuswali hataki. Lakini ile yote kutokukuzuia wewe usimwambie tena. Sasa kuna mabingwa wa aina hiyo. Ukishamtajia jambo hilo, elimu muhimu sana, unajua faragha bwana kupata elimu na nini. Lakini sasa tukumbushe. Sasa tutaangalia mambo mengine yenye maana, tutakuangalia wewe bwana. Lakini nawaambia ukitaka faida katika ilmu, shughulika na ilmu. Usimechoka kusema jambo hili. Hili gumu. Akili sasa hivi haikubali, fanya hili. Wakati mwingine wakaa tu wachora masala, waandika. Kuna hili, kuna hili, kuna hili. Mambo ya kielimu, watafakari. Elimu inatakiwa kutafakuri pia. Ala, kumbe masala haya yako hivi, kumbe hadithi hii katika faida zake 1, 2, 3. Watafakari. Ile elimu unatakiwa wewe uwe unaitafakari. Na kile unavyoitafakari elimu na kuipa nafasi, Allah anakuzidishia kuwa na ile basira inakuwa na nguvu. Yanapokuja mambo ya kielimu, katika kuyazungumzia mambo ya kielimu, unajikuta wewe unashughulika na jambo la elimu uko tofauti na yule ambaye hashughuliki. Hamwezi kufanana. Elimu ni kitu chenye hisani. Ukiipa nafasi na inakupa faida, inarudisha. Ukiipuuza ya kutupilia mbali. Wewe jaribu tu kupuuza kwamba mimi sisomi Qur'ani, sitasoma hadithi, sitasoma fiqh, sitasoma chochote miezi 6, alafu urudi hapo tuone. Wewe shughulika na mambo mengine miezi 6 huko kwenye elimu. Kama utaanza mwanzo, hakuna kitu, kila kitu kitafutika. Kila kitu kitafutika, hamna kitu kitakachobaki. Haina haja ya kubaki mahali isipotakiwa ilmu. Mtu hajali, haipaliliwi ilmu, haipatilizwi. Kwa hiyo ni lazima uipatilize ilmu kwa kuipa wakati. Lazima utoe nafasi yako kwa ajili ya ilmu. Na katika jambo muhimu ni kuachana na watu wote wasioshughulika na ilmu. Asiwe rafiki yako. Mara sio umekaa huku wazungumza na huyu mtu wa elimu, umekaa naye tu, rafiki yangu wa zamani, atakupotezea muda. Mara umeshughulika na lile na lile, wewe achana na mambo hayo. Jishughulishe na suala la ilmu. Sasa vijana au watu wazima wanaanza sasa kusoma kaida. Wallahi mmechelewa kweli kweli. Jua la maghrib, wakati wote jua linazama. Sasa kama jua lazama, si ufanye haraka uchepuke na nyumbani mapema, utoke hapo. Shughulika kweli kweli, jitahidi, jitahidi, fanya bidii, usikate tamaa mpaka uvuke hapo. Sasa wajua Qur'ani, waisoma vizuri, ilikuwa babeka babeka, waweza sasa. Toka hapo, nenda hivyo mpaka uje ujue maana ya Qur'ani. Nenda mwendo haraka. Usikubali kubaki hapo ulipo kwa sasa hivi. Hapo katika mahali pa hatari. Ondoka. Lakini hayo hayataweza kuja isipokuwa kwa kuipa nafasi elimu na wakati. Elimu ipe wakati na nafasi. Lakini pamoja na hayo tunazungumza yote haya. Haya kaa siku mbili tunaona wanafunzi waanza fujo, wafanya hivi mara lile, kama vile hakuja kusoma, kama yuko jela ya watoto hapo, au amekuja jela baridi hapo. Sio hivyo. Natakiwa mjitambue, kwa sababu ilmu inahitaji watu werevu sana. Na katika mambo ya kutumia vizuri wakati na kupata faragha ya ilmu, lazima ujiwekee barnamiji maalum.
Nilizungumza ili mwanzo nikaligusia, kitabidi nilitaje tena sasa kwa tafsiri. Weka ratiba ya wiki yako kutoka Sabti mpaka Ijumaa. Si hapa na ratiba imewekwa. Wewe talibul ilmi umewekewa utaratibu kwamba kuamka ni wakati fulani. Hii haikutajwa tu hivi hivi kwamba watu waamke kabla ya alfajiri kwa saa nzima mathalan. Haikuwekwa tu hivi kwa sababu ni katika mambo yenye kumnufaisha talib. Ni wakati mzuri kabisa katika wakati wa sahar. Sasa tayari ratiba hiyo ipo. Wakati ule wewe amka, kaoge vizuri, jitaharishe vizuri. Kama ni wakati wa kipindi cha Qur'an, soma Qur'an. Swali sunna yako ya usiku. Swali witri. Sawa? Soma Qur'an mpaka fajiri inaingia. Utaswali salatu al-fajr. Kablia utaswali rakaa mbili, walillahi alhamd. Na baada ya hapo utaswali swala al-fajr. Ukimaliza lete adhkar. Adhkari zile za baada ya sala. Na ukiweza pia wakati upo lete adhkari za sabah kabisa. Kaa katika kikao cha ilmu. Soma kama kuna ratiba ya Qur'an, kaa usome Qur'an. Ukimaliza swali swala ya shuruq. Thawabu tayari ushapata na elimu umeifanyia kazi. Kwamba sasa wakati wa kupumzika au wakati wa kunywa chai utumie wakati ule. Nenda kanywa chai kweli. Wakati wa kupumzika pumzika kweli. Sasa wakati wa kuingia darasani kwa ajili ya kuhudhurisha darasa, nenda darasa. Yani ifuate ile ratiba. Wakati sasa huu wa duha au wakati kadha watu wamesimama wasubiri kuingia kwenye salatu dhuhur, swali swala zako za kablia, swali ya dhuhuri kwa jamaa, lete adhkar, swali rakaa mbili za baadia. Wakati wa kupumzika pumzika. Kama ni wakati wa baada al-asri, sasa murajaa, ingia darsa, fanya murajaa wa Qur'an. Qubaila al-maghrib lete adhkar, fanya adhkari zako za masaa, jiandae kwa ajili ya salati al-maghrib na kwa ajili ya darsa. Nenda zako msikitini, swali maghrib, swali rakaa mbili za baada al-maghrib, kaa kwenye darsa ya ilmu, pata faida mpaka wakati wa isha, swali isha, swali rakaa mbili baada ya isha. Angalia mfumo, ni mfumo wa kiilmu. Baada ya hapo kama kuna darasa ingia, hakuna darsa fanya murajaa katika masomo yako uliyosoma katika siku ile, andaa darasa yako vizuri. Ukishapata chakula lala mapema kabisa. Hakadha. Ukidumu katika mfumo huu na ukiufanyia kazi vizuri kabisa, wallahi ikiwa mambo mengine yote umeyatabikisha, ikhlasi iko na kila kitu kipo, basi wewe utakuwa ni katika muwafaqun. Uishi maisha hayo, hayo ndio maisha ya ilmu. Na kila ukipata fursa basi wewe waitumia kwa maslahi ya ilmu. Kwa hiyo talibul ilmi atakiwa awe na barnamiji kama hiyo. Kwa wale wanaokaa ndani, barnamiji hii isashahilishwa kwao. Wewe unakaa nje sasa, fuata mfumo huu uone. Kuna watu wako nje, ana mambo yake mwenyewe sasa. Basi mjaribu kuutabikisha mfumo huu uone faida yake. Na nyinyi mnaokaa ndani, fursa hii sio tena ukiamshwa hapo unajificha chooni, ukifuatwa huku unajificha huku. Sasa utakuwa ujiharibia wewe mwenyewe. Sije kuona kwamba kuna mtu amuharibia. Wajiharibia wewe mwenyewe. Huu utaratibu ni madrus, umefanywa dirasa, umeangalia, ndio anfa li talib alilm, ndio wenye manufaa kwa talib alilm. Lazima uamke kabla ya salati alfajr japokuwa kwa saa. Wewe ulikopo nyumbani ndio wakati wako wa kufanya muraja wa mahfudhati zako za Qur'an. Ukisimama kuswali basi urejea Qur'an, zile sura ulizozihifadhi, labda umehifadhi Baqara, Al Imran, Nisa, Al-Maida na kuendelea mathalan. Basi leo utaswali raka 4 zako au raka 8 mathalan au 2, lakini wasoma hapa labda mpaka nusu ya sura Maida au aya 50 katika Maida. Sawa, raka ya kwanza, raka ya pili hivyo hivyo umemaliza. Au za kusoma robo katika sura Al-Maida mathalan, alafu kusoma robo ya pili, raka ya pili, hivyo hivyo. Ukimaliza pale Umesoma takriban nusu au thuluthi mbili sura al-Maida au Baqara, hivyo hivyo, lakini ikawa ni utaratibu wako wa kuendelea katika maisha. Na maana ndio kipindi kizuri cha kufanya murajaa. Na ile baada ya swala al-fajri, baada ya kufanya adhkari na mingineyo, wewe fanya murajaa wa mutuni ulizozihifadhi, kama ni katika hadithi au katika mandhumati zozote, mutuni ilmia, watakiwa wewe uwe na utaratibu wa kusoma, na hasa hasa katika mambo ya misingi, kwa sababu man yudayya al-usul hurima al-usul, yule aliyepoteza misingi atanyimwa kufika. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana maneno haya rahmatullahi ta'ala alayhi. Bila shaka suala hili nafasi yake inafahamika, suala tafarrugh kwa ajili ya ilmu, ikiwa ni miongoni mwa hayo ni kuachana na ashghal ambazo zitakutoa kwenye njia ya kusoma, lakini pia kuachana na marafiki ambao si wenye kujishughulisha na ilmu, lakini pia kuachana na vigenge na shughuli au mambo ya lahu yenye kukutoa katika njia ya ilmu, yenye kukupotezea muda. Talibul ilmi hakai maskani akacheza drafti, mambo ya haramu hayo, au kama karata. Talibul ilmi hakai akaangalia mipira. Talibul ilmi hakai akaangalia musalsalat na filamu mbalimbali, akapoteza umri wake katika mambo hayo. Talibul ilmi haushughulishi moyo wake kwa mawazo yasiyokuwa ilmu, ikawa anawaza kupata pesa, kwamba mimi nikipata pesa nitakuwa hivi, nitafanya hivi nikiwa tajiri. Afikirie mambo ambayo hana maana katika mambo ya kilimwengu. Talibul ilmi yeye huielekea ilmu kwa juhudi yake yote, na ilmu anaipa nafasi kubwa kabisa katika wakati wake, katika maisha yake. Hapotezi sehemu katika umri wake kwa ajili ya mambo mengine yasiyokuwa ilmu. Talibul ilm huwa anatafakari ilmu kila wakati na namna ya kupata faida, na ufikiria zile njia na mbinu za kuifahamu ilmu. Hujishughulisha talibul ilmu na kusoma vitabu vya ilmu na kuandika mambo ya ilmu. Kama hasomi anaandika. Amechoka kabisa, hana namna, atapumzika, atalala. Hivyo huyo ndio talibul ilmi, hasa yule anaona kwamba ana haja ya kuipata ilmu, anajitambua katika mlango huo. Lakini yule asiyejitambua utamuona tu, kwa sababu mambo haya kuwa yanafanyika dhahiri, hayajifichi, watu watakuona. Watu wajishughulishe na ilmu. Ilmu ni safari ndefu, sio safari fupi. Inahitaji wakati, inahitaji nguvu na juhudi, inahitaji maarifa. Nadhani mtakuwa mmenielewa katika hili, na kwa hili tutaona mfano bora kwenu, himma ya kutafuta ilmu na faragha. Mara nyingine insha Allah tutakuja kuelezea masala ya al-inayatu bil mutuni al-ilmiyya na fawaidi za al-ihtimam bil mutuni al-ilmiyya.